Wewe unafurahia Asha hapa kufukuzwa. Mimi nakaaje?
Mawazo yako tu ya kijinga hayo. Alafu mimi najisikia jasho na ndani maji hakuna.
Mimi nifanyeje?
Wewe hujui cha kufanya? Hebu nenda kanitafutie maji mimi nioge.
Sawa, nimekuelewa. Ngongolo. Ngongolo mwanangu. Hebu njoo mara moja. Humu ndani maji hamna. Mama yako anahitaji maji aoge.
Sawa baba, naenda kuchukua.
Asante, nashukuru mwanangu.
Wenzelibuka.
Rabeka mke wangu.
Kwa nini unatuma mtoto kisimani?
Ni haki yangu huyu mwanangu.
Eh?
Lazima nimtume. Ndiyo mwanangu, lazima nimtume.
Hebu shika ndoo nenda kisimani.
Mimi sifahamu wapi anapatikana maji.
Shika bwana, nenda kachote maji.
Sifahamu wapi anapatikana maji.
Utapita kuulizia njiani mote mpaka utakujua kisimani.
Asante. Sawa.
Baba, hebu niende tu mimi nikachukua.
Hapana, nitajitahidi nitafika. Hamna shida.
Ngongolo, nina njaa hatari.
Wewe.
Ngongolo jamani.
Wewe.
Mama.
Abe mwanangu Asha. Abe mwanangu vipi? Mbona kwa hapa?
Wewe acha tu mama.
Naona upo kichakani. Kwa hiyo babako yuko wapi kwanza?
Wewe mama kumuulizia baba sasa hivi.
Kwa sababu mguuni mguu wake yeye namfuata, habari zake nimezipata nyingi sana. Na taarifa zake kila siku. Kusema yuko huku. Kwa hiyo ndio maana nimemfuata. Yuko wapi huyo babako?
Yaani wewe mama. Baba sasa hivi kumuulizia. Utaenda kumuona mwenye tukishafika huko. Ehe, yule pale umemwona yule. Si huyo baba. Wewe baba.
Kuna nini hapo Asha? Eh? Wewe umetoka kufukuzwa sasa hivi pale. Muda si mrefu. Wala nyumbani hujafika. Alafu pia upo na mama yako hapo. Mnajadili nini hapo? Unavyosikia uchawi ndio huo.
Wenzelibuka njoo hapa. Mguu nimekufuata wewe. Habari zako nimezipata zote.
Habari gani tena?
Uniangalie. Habari gani? Yamekushinda sasa hivi ndio nasema sisi wachawi, si ndio manake? Wewe na mimi miaka mingapi? Tangu umenioa miaka 32. Wewe uchawi unajua leo mimi na mwanangu, si ndio? Katika maisha yetu tangu tumekaa wewe na mimi katika ndoa yetu miaka 32, sijakubebesha ndoa hata siku hii hata mmoja. Leo imekukuta hayo na bado.
Wewe una akili ya kufuata sana umbea wa mitaani. Ndio kinachokusumbua kikubwa sana. Mimi unanifanya zumbukuku sana katika maisha yangu. Na wewe naye mwanangu, kwani nini zaidi? Kuna nini hapa?
Kaa uone. Yaani wewe baba si ulikuwa unanisupport sana wewe mwanamke. Nakwambia yule mwanamke sio mwanamke kwako.
Sasa mimi hapa nakaa chini, lakini kitakachomkuta mama yako nitampa talaka 7 mpaka 20 kama akitotokea chochote hapa.
Nzelibuka sijali hata talaka zako. Hata ukinipa 10 sijali. Wapo wengi. Hujaa bwana mwanzo wala bwana mwisho. Wapo wengi tu wazee.
Wewe siku vipi kwani?
Ngongolo, nakupenda.
Asa, tu tukongelee nje kwanza.
Ngongolo, nakupenda.
Usinisikilize basi, usinishike kwanza. Mimi niko tayari leo nikusikilize vizuri, ila twende kwanza toke nje.
Twende mara moja tu.
Wapi jamani?
Si huku jamani, eh?
Wapi? Ah, twende kwanza nje. Humu ndani usinaona siku, hebu angalia kulivyokuwa na moshi kwanza.
Jamani, mara moja tu Ngongolo. Eh?
Hebu tukongelee nje pale. Hebu niambie. Yaani niambie vizuri ili nikuelewe.
Ngongolo, nakupenda.
Wewe.
Mimi ndio nakupenda.
Wewe unanipenda mimi?
Ndio.
Na yule wewe si ndio siku nimekukuta na mwanaume wako? Tena unamwambia hakuna mwanaume yoyote unampenda duniani zaidi ya yeye.
Ile ilikuwa ni kukupima moyo tu.
Kwa hiyo ulijua moyo wangu mimi jiwe, si ndio au chuma, kwamba una maumivu.
Hapana.
Isipokuwa
Lengo langu ni kupime, je, una moyo au una uvumilivu? Kwa hiyo ndio ukaamua kwenda kumwoa rafiki yangu Asha?
Mwanamke alonipenda ananipenda.
Eh? Kwa hiyo mimi sikupendi?
Sasa kunipenda vile?
Yaani Ngongolo, ungejua ninavyokupenda, hata usingefanya hivyo jamani Ngongolo.
Tusishikane basi. Tusishikane. Na kwa nini sasa umeolewa na babake Asha?
Ngongolo.
Sasa tusishikane basi. Wewe jibu tu. Mbona nakuelewa? Ukinijibu tu hivyo nakuelewa mbona?
Ile ni mbinu tu Ngongolo. Lengo nije kuonana na wewe. Nakupenda Ngongolo.
Sasa sio tunashikana jamani. Kwani mbona ukiongea hivyo tunaongea tu mimi nakuelewa? Hadi unishike.
Ngongolo, nina hisia na wewe jamani. Au unataka nivue hapa? Eh?
Uvue nini sasa?
Ngongolo.
Siku, hebu kwanza siku.
Ngongolo, si kimoja tu jamani.
Kimoja nini kwani? Siku mbona unakuwa hivyo?
Jamani, kimoja tu jamani. Babako si ameenda mbali, mtali ya kujua tukutii jamani.
Siku bwana, mbona unataka
Ngongolo jamani.
Ndio mchezo wako kumbe ndio huo eh.
Ananibaka!
Bwana, hebu niache kwanza.
Ananibaka!
Niache kwanza, mimi nimekubaka, nimekubaka.
Ananibaka!
Hebu niache, niache. Niache.
Ananibaka!
Bwana niache kwanza.
Hebu niache. Toka kabisa mwanamke msharati wewe. Wewe mimi ulinituma mtoni. Leo hii unafikia hatua hii kweli wewe mwanamke? Ndio una tabia hizo eh? Kumbe una tabia hizo eh? Sina haja, nimekwambia toka kabisa.
Unamkataa leo baba wakati yule mwanamke alikuwa ananisupport kila siku.
Toka kabisa. Siku leo sio mke wangu.
Nenda kujinyonga.
Toka, ondoka kabisa.
Usimkatae leo mke wako wewe.
Ule mwanamke shoti huyu, mpumbavu huyu. Shati mkubwa wewe.
Nenda kujinyonga.
Toka kabisa, kajiue huko. Una adabu kabisa kabisa wewe.
Jinyonge tu.
Wewe jinyonge.
Tabia zako kumbe ndio hizo. Mwanamke msharati namna hii.
Kajinyonge.
Ah, jinyonge. Au nije nikukusaidia kufunga kamba.
Kasaidie, nenda.
Najinyonga.
Kasaidie.
Najinyonga.
Jinyonge sasa.
Ah, jinyonga.
Mwacha jinyonge jamani. Jinyonge kabisa wewe mwanamke mbele ya mwanamke. Wewe mharibifu wa familia yangu kabisa kabisa.
Jinyonge kama kwani mnyongaji
Yaani sio mwanamke kabisa wewe.
Na mama mwacha jinyonge, wewe jinyonge wewe.
Kufa tukuone.
Jinyonga kweli jamani.
Mwacha jinyonge.
Mwacha jinyonge bwana.
Na mimi mbona unachelewa hivyo jamani, si ujinyonge.
Amekuja kuharibu familia zangu hapa.
Eh?
Mwache.
Wewe si ujinyonge sasa, mbona unajichelewesha? Wewe mpumbavu,
Jinyonge tu.
Toka mjini.
Jinyonge tu. Wewe mpumbavu kweli kweli.
Lete, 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 lete.
Wewe umekuja hapa kuja kuharibu utaratibu wangu.
Na utoke nisikuone hapa. Mjinga mkubwa wewe. Malaya mkubwa wewe. Toka nikwambia, toka, toka. Toka nikwambia, toka, toka, toka mshenzi, toka. Toka, toka nimekwambia toka. Malaya mkubwa wewe.
Kwani baba nini? Hebu amka amka. Nini kwani?
Mama.
Shida nini?
Naomba radhi mwanangu kwa makosa ambayo nimewatendeeni kwenye familia yangu. Chonde, sikutegemea kama nitayafanya haya na yatatokea haya. Kwa kweli nimehadaika na ulimwengu kwa sababu ya wanawake. Kwa kweli siku nilimuona mwanamke wa thamani sana. Nilivyomwangalia muonekano wake nikasema mwanamke mzuri sana kwangu mimi, anafaa nimuoe. Lakini leo hii yamenitokea haya. Chonde mwanangu, naomba kwa haya yote yaliyotokea nisamehe.
Baba, mimi nimeshakusamehe muda tu. Nilichokuwa nakitaka mimi ukione kile ambacho anachokifanya siku. Kwa sababu hata kama alivyokuwa anafanya vile wewe ulikuwa uone. Akifanya kitu mimi mgomvi, akifanya kitu mimi mkorofi. Madamu umeshakiri kwangu mimi na shida, nitakusamehe muda tu.
Basi kama umenisamehe kutoka moyoni na kuombea Mungu akubarikie.
Amen.
Mwanangu Ngongolo, na wewe pia nakuomba, naomba radhi, unisamehe mwanangu.
Baba, inatosha baba. Inatosha. Baba, mimi sina tatizo na wewe. Nimekusamehe muda tu. Sina tatizo kabisa. Sawa mzangu.
Basi na mimi pia nakuombea Mungu akubariki zaidi.
Sawa baba.
Asante.
Kwa hiyo wanangu, mimi nashukuru kwa kweli. Kama kweli nyinyi baba yenu mshamsamehe, nashukuru sana. Msamehe ndio baba yenu kapotoka tu.
Mama, sisi tumemsamehe. Hatuna shida kabisa kuhusu baba.
Ndio. Basi mimi nashukuru kama mmenisamehe baba yenu. Kwa hiyo sitalala, naondoka leo.
Haulali mama?
Ah, sitalala. Hapa hata sio mbali.
Mama, lakini muda umeenda.
Hamna wanangu, tutafika mapema tu, hata msina wasiwasi.
Ah, safari njema.
Hata msina wasiwasi.
Kiwango, mbona unaniacha?
Tumalizane mbele. Twende kumalizane mbele bwana, hebu niache huko. Wewe ulinipenda mimi wewe?
Ngoja kwanza.
Ulinipenda kuuliza, wewe usinipenda siku wewe.
Tupite kwanza.
Wewe mimi ulinidharau, unifanya kama sio mke wako, sasa nini unatafuta nini? Hebu niache. Niache niondoke.